On to the next one, tupo na Kitasa. Moja kati ya wadada fulani hivi wa town hapa.
Mm.
Bwana Kitasa, kwa wasiomfahamu Kitasa alishawahi kutajwa kwenye wimbo mmoja wa Harmonize akiwa amemshirikisha Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz.
Eh.
Wimbo ulikuwa unaitwa Inama.
Ah.
Umeelewa? Yeah.
Ah, baby show them. I know. Sio hiyo. Okay.
Aya, ainuka, ainama, Akataja Doni Masha Kitasa kwenye bunyero, mwambie Simba kacharara, anataka msambwanda kwa bukujero.
Yeah, I know. Rafiki yangu ndo kuimba hujui kabisa. Okay. Chalala nataka msambwanda kwa bubuje. Aje ainama.
Ainama.
Ehe.
Kwa Doni Masha Kitasa. So tuko naye Kitasa huyo ambaye alitajwa kwenye huu wimbo wa Harmonize, Diamond pamoja na Burna Boy.
Okay. Mm. Pamoja na Burna Boy.
Na moja kati ya vitu ambavyo tumezungumzia ni kuhusiana na masuala mazima ya biashara. Tunafahamu yeye anafanya biashara ya nywele, au sio bwana?
Mm.
Na kumekuwa yeye uzuri ananunua biashara, ananunua nywele zake kutoka China na kuja kuuza Tanzania. Na uzuri hapa katikati bwana, kumekuwa kuna trend.
Mm.
Sasa sijui niseme ni uzuri, sijui ni ubaya, I don't know, ila nyinyi mtatafsiri ambavyo nyinyi wenyewe mnaona.
Mm. Mm.
Kumekuwa kuna trend kwamba kuna wafanyabiashara wanaenda kununua mizigo China kwa bei ya chini, alafu wakija Tanzania wanatupiga bei.
Mm. Eh. Wana
Bwana, kuna moja niliona bwana, la Brenda rafiki yangu 45,000.
eh. Eh.
Alafu ile Brenda kama ile ile mimi nimenunua kama 150,000. Bwana, roho iliniuma.
Lazima roho iume.
Si umeelewa?
Kwenye mawigi ndo usiende.
Bwana, sasa ndo huku ndo hapa tunapozungumzia, tuko na Kitasa hapa anauza nywele, mawigi na nini na nini na vitu vingine kama hivyo.
Tunapigwa huko. Ehe. Eh.
Yeye anaonaje hichi ambacho wafanyabiashara zake wanakifanya? Ni kitu ambacho kiko sahihi?
Mm.
Kwenda kule kutaja bei za chini alafu kuja huku kuuza bei ya si umeelewa?
Mm. Kuja huku au usafirishaji. Eh.
Yaani yeye anazungumziaje hichi ambacho kinaendelea, hii trending ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na masuala ya China na biashara?
Mm.
Kwa mimi sidhani kama inaniharibia biashara kwa sababu kuna kauli waga naipenda, unaambiwa keki ni kubwa sana, hauwezi ukaikata peke yako ukaila. Riziki lazima tugawane. Mimi najiamini na biashara yangu, naamini nywele ziko kweli nyingi, kuna nywele mpaka za 1000. Ndio maana kuna rasta za 1000, kuna rasta hiyo hiyo ya 10,000, hiyo hiyo ila ni rasta. Kwa hiyo mimi naamini quality ya nywele yangu naiuza mimi, mtu mwingine hawezi kuuza. Kwa hiyo sina hasara, kwa sababu hata mtu akienda kuchukua sehemu nyingine nywele, akija kuchukua na kwangu, anaona kabisa tofauti. Tanzania mimi ningependa kuwashauri wateja kitu kimoja. Unaweza ukanunua kitu bei rahisi labda 20,000, lakini kile kitu cha 20,000 usikae nacho kwa muda mrefu. Tofauti ungetoa 30,000 au 25,000, unakaa na kitu chako kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naaminigi sana nywele zangu ni na good quality. Kwa hiyo yani kuna vitu havinitetereshi, wateja wangu wanaelewa ujue.
Na watu wamekuwa wakiwalaumu pia wafanyabiashara ambao mnakwenda kununua vitu China. Wanasema mmekuwa ni watu ambao hamtaki kuwafungulia milango wafanyabiashara wengine, kwa maana ya kwamba mnawatisha kwamba kwenda China bwana ni gharama, kwenda kununua kule vitu ni gharama na vitu vingine kama hivyo, ili kusiwe na fursa ya wafanyabiashara wengine kuongezeka kwenye kiwanda cha biashara.
Yeah, biashara ni rahisi sana. Biashara ni rahisi. Biashara ni rahisi sana, fursa zipo. Mara nyingi waga watu wengi sana wanaonijua, asilimia kubwa wengi wanafanya biashara kupitia mimi. Ushauri tu, fanya hivi, jaribu. Mtu anajaribu anatoboa. Fanya hivi, jaribu. Anajaribu mtu anatoboa. Kwa hata mimi pia nywele, mimi mwenyewe pia nilishauriwa nikajaribu, kwa sababu nakumbuka Kitasa nayo toka 2018 na mpaka leo 2023. Ina maana nilijaribu lakini nimetoboa. Kwa hiyo nilipenda kazi na niliamini. Mimi nina imani kusafiri China sio gharama. Sio gharama. Hata kulala pia sio gharama. Sababu ndege zipo nyingi, ni wewe tu. Mimi nilienda China, nilikuwa naenda na Emirates. Juzi nimetoka China nimepanda Kenya, ambako Emirates ilikuwa hela nyingi kama dola 1500. Lakini Kenya nimepata tiketi kwa dola 800 tu. Nimeenda na nimerudi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni biashara, ni wewe mwenyewe unaangalia. China kuna mambo mengi. Ukitaka kwenda kistarehe, unaweza ukaacha hiki, na pia utakapoenda huko China, jua unafuata nywele, nafuata kiatu, nafuata pochi, nafuata nguo. Mbaya ile kutaka hiki nataka, hiki nataka. Unaweza ukajikuta mtaji wako umeumaliza kwenye kitu ambacho sio biashara yako.
Lakini pia bwana Kitasa amewajibu walimwengu wanaosema kwamba jeuri yake ya magari bwana Kitasa ana Range, ana Benz, Kitasa ana Alpha bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kitasa yuko vizuri.
Zote gari fulani hivi.
Zote wewe.
Ah, okay.
Sasa anawajibu walimwengu wanaosema kwamba jeuri yake ni kwa sababu ya pesa za mume wake ambaye ni mmiliki
Mm. Eh.
wa kiwanja fulani hivi kutokea kule Zanzibar ambacho kinafanya vizuri sana.
Eh. Eh.
Inasemekana kwamba mume wake ana Ana hisa pale na mzigo.
Lakini si cha kwake ni yani cha mume wako ni chako, cha mke wake ni chake.
Sasa kuna tofauti.
Utofauti ni upi? Yaani kama leo hii mimi nimeolewa basi cha mume wangu ni changu.
Utofauti. Ah, bwana.
Sisi ni mwili mmoja.
Amna.
Amna nini? Mpaka lazima yani kwamba hela nifanyie kazi mimi ndio iwe ya kwangu. Amna mwenzangu, Kitasa, cha mume wako ni cha kwako.
Mimi ni biashara yangu ni nywele. Vitu vingine kama labda sisi wanawake tunacheza sana upato. Naweza nikacheza mchezo nikapokea labda hela yangu na labda nimepokea mchezo wangu labda mwenyewe labda milioni 50. Mume wangu kuna kitu nataka. Kama kitu labda milioni labda 80 ngapi, naye atajitafuta ataniongezea. Asilimia kubwa ya mali yangu huwaga mimi natoa na mume wangu naye anatoa. Peke yangu mimi ni uongo, nisitaki niongope. Yaani mimi natoa na mume wangu anachangia. Yaani sifanyi ile mimi peke yangu na pia afanyi mume wangu peke yake. Yaani tunasaidiana, tunapanga mwezi fulani tufanye kitu fulani, sawa tuanze.
Zungumzia michezo, wanasema Kitasa ndo mwanamke namba 1 wa mjini Tanzania ambaye anaongoza kwa kwenye michezo mingi. Kwa haraka haraka hivi upo kwenye michezo kama mingapi hapa mjini ya watu maarufu?
Mimi watu maarufu sichezagi, mimi sichezi mchezo na mtu ninayemjua. Usumbufu. Nataka mazoea. Huyu ana hela, hela yake ngoja nizungushie kwenye mambo yangu. Wakati mtu unacheza mchezo mwenyewe una malengo yako, una ratiba zako ushapanga. Mimi tarehe 2 napokea hela yangu. Imeenda nimechelewa kupokea labda tarehe 5. Unajikuta tena mpaka tarehe 30. Kisa mtu anakujua. Kwa hiyo mimi sichezi mchezo kwa mtu ninayemjua.
Kwa hiyo kwa mchezo mkubwa kabisa ambao Kitasa anacheza, ambao pengine anapokea hela nyingi ni kama kiasi gani?
Nacheza mchezo kwa mwezi milioni 3.
Mwezi milioni 3. Unapokea shilingi ngapi?
Milioni 30.
30.
Ambako nimepokea juzi, nikapokea na midogo midogo mingi, nimeenda China kuchukua biashara. Yaani mtu anatakiwa kuishi kwa akili. Maisha ni kujipanga. Tatizo watu wanaongopeana sana. Yule mme wake no. Hamna mume, mwanaume amfano kaniacha.
Kwa nguvu na mwanaume wake. Kana miliki kendwa.
Kaniacha.
Umeachana?
Anasema mfano kaniacha.
Kuacha.
Ya. Kwa hiyo yani kena nimeachwa na mume na maisha pia niache? Haiwezekani. Wajitahidi yani wakiachwa na wanaume maisha siwaache. Kwa hiyo yani wasiclaim kwamba huwezi kufanya kitu bila mwanaume. Anza wewe. Hakuna siku hizo wanaume wapende wanawake tegemezi. Uza zako tu hata nyanya, utapata mwanaume atakupiga tafu. Kesho atakufungulia na uze hata viatu. Sikakukuta tayari unaonyesha kuanzia. Wewe umekaa tu chezea simu. Mnakuta mwanamke anaomba hadi hela ya umeme. Naomba hela ya umeme. Maji yameisha. Yaani sijala sina hela ya kula. Mwanamke. Tuseme hata umpate 50,000. Unaweza kalia kwa kuna machimbo sasa hivi, sio lazima China. Chukua kitu chako hata cha 10,000 vitatu, anza navyo. Unaweza ukatoboa. Biashara ni rahisi sana sana.
Hapa sasa mimi nimpe Kitasa maua yake. Kitasa igwe, igwe, igwe.
Igwe, igwe.
Nataka mpaka niinuke.
Jamani.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo tulimuuliza ni kuhusiana na kile ambacho kiliendelea. Tulimuona kwenye mitandao ya kijamii Kitasa akimchamba besti yake mwanadada fulani hivi ambaye mwanadada huyo alijaribu kuchiti, alichiti na mume wake.
Nani?
By the way, si umeelewa? Alichiti na mume wake. Yaani ni rafiki yake wa karibu kabisa yani. Si umeelewa? Mfano kama tuseme kama wewe leo na nani na Dija Mzee, afu wewe ukatembea na bebe ya Dija Mzee, yani ukachiti na bebe ya Dija Mzee.
Ehe. Ah, okay.
Sasa ndo kilichomkuta
Mfano mbaya sana.
kilichomkuta Kitasa, si umeelewa?
Ehe.
Lakini kuna kitu hapa Kitasa amekizungumza kwamba
Okay.
mwanaume akichiti usihangaike kwenda eti kupigana sijui na mwanamke leo mchiti wala nini. Hivyo ni vitu vya kawaida kwa mwanaume kuchiti. Kwa hiyo usitegemee kwamba utakuwa na mwanaume alafu eti akawa na
Hicho
bwana Kitasa, Kitasa tunakupa maua yako Kitasa.
ni kitu cha kawaida. Oya wadada, tusipigane. Wewe mwanamke akikuchiti acha. Acha hiyo mbuzi, acha hiyo ng'ombe. Hamna kupigana na mwanamke mwenzio. Yaani unampiga akikufia.
Na wala usipigane naye na wala usiachane na mwanaume wako.
Sasa hapo ita depend.
Issue sio kote, issue sio kwamba mwanaume wangu kucheat. Mimi mwanaume wangu acheat. Hakuna mwanaume asiyecheat bwana. Hamna.
Wapo jamani, sisi wengine kama sisi Faithful.
Bwana Mchaga. Tusiongopeana hapa ndugu yangu, hakuna mwanaume anayecheat. Hakuna eti mwanaume kakati asicheat. Hamna bwana. Ndio maana Waislamu wakaekewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alioa wanawake 7. Alafu tena wanaume wetu sisi wakaruhusiwa wao wanawake wangapi? 4. Kwamba yani hiyo ni ruksa, ni lazima.
Issue ni kwamba mwanamke aliyetembea na mume wangu ni familia yangu. Kwa sababu mwanzo mimi toka nione na mume wangu, mume wangu hajawahi kunicheat au sijawahi kumfumania. Mbona amemfumania mara nyingi? Mbona amenicheat sana? Lakini mshawahi kusikia? Ni siri za familia. Kwa nini yeye ana mume atembee na mume wangu? Afna BFF.
Yako
Kutoa wallahi, yani ya labi ya nini we mke wa mtu unatembea na mume wa mwenzio? Yaani issue sio mume wangu kuchiti. Mimi mume wangu anachiti. Lakini watu ambao siwajui nikimfumania yeye tumemaliza. Na siwezi nikamwacha mume wangu kwa sababu amechiti. Ila ile yake ilikuwa kubwa kwa sababu ni ndugu yangu mimi. Yaani ni familia.
BFF.
Yaani ni familia ambako mama yake na mama yangu wamekuwa pamoja. Na sisi tumekuwa pamoja.
Ile familia wanasemaje sasa ndugu kwamba mtu wako karibu ndugu yako amekuwa
Ukiwa na mume wangu naomba msamaha. Yaani nashukuru sana sana tu. Anisaidia pia sasa hivi kama nilikuwa na pua 10,000 imezidi hata 18,000.
baada ya bibi daddy kukuchiti ndo mapenzi yameongezeka.
Unajua wanaume ule, mwanaume wote akisha cheat, akishasamehewa na mwanamke wake ni lazima mapenzi yazidi, huduma izidi. Hiyo ni mwanaume yoyote yani. Yaani hiyo ni mwanaume yoyote yani. Hakuna mwanaume tu umecheat afu uanze kuwa mgumu, hamna. Ni lazima upate kumpoza mke wako.
Bwana, vile michezo ya kutunza ni kutunze bado ipo mjini eh?
Ipo biashara hiyo.
Uliishi wapi sana bibi?
Ah, ana hela.
Eh?
Ana hela. Ana hela.
Kama vile wewe ndo sababu ya kufulia
Mimi sasa nifanyaje? Ana hela. Kwa sababu mimi mbona namdai? Ana hela.
mambo ya kunyunyiza, mambo ya mjini.
Uchawi. Jamani sasa mimi hivi mwenyewe, wewe unavyoona mimi namuonekana uchawi? Ila mimi nawaambiaga
Ah, kitasa wewe kutengeneza kweli kwa mtaalamu.
mimi kutengeneza naenda tofauti mimi na wao kwamba mimi najitengeneza mimi. Ndio maana nikiombeaga nawaambiaga waganga wa maana hawana. Mganga achinji kuku.
Mganga.
Achinji kuku. Sisi kwetu Bagamoyo, nenda Bagamoyo kama utaenda kwa mganga Bagamoyo, mganga akwambia hivi leta kuku. Hatuchinji kuku sisi. Kuku wa nini sasa ukamtie dhambi damu yake umuue? Hawana waganga. Wanaroga ndio, wachawi waganga wanao, lakini hawana waganga.
Yes, bwana mimi ni hayo tu kwenye front page.
Okay.
Shout out to Kitasa leo ametufungia story za Bongo vizuri sana.
Uh-huh.
Mwanaume, mwanamke, mtoto wa kike, mwanaume wako akichiti usiende kupigana eti na ule mwanamke aliyechiti naye.
Mm. Eh.
Umeelewa eh? Wala si usitake kuachana naye.
Uh-huh.
Hivyo ni vitu vya kawaida kwa wanaume.